OJ man, OJ Entertainment, E-News, Big Stories and kama kawa Jumatano na Ijumaa anakuja hapa bebe mmoja hivi, you know man, yeah, mzungumzia Miss Kido. Yeah, mnaweza kumsikiliza kupitia E-News Hala 5 na Short Bag.
Yes.
Yeah, she's in the house. Miss Kido, what's up?
Hi. Umeniita Miss. Like, mbona kila siku unanipa majina mapya Smash?
Eh bana, you look good.
Leo umeficha nywele hatimaye.
Eh, leo ukongo kidogo umeondoka na nini, lakini fresh, I'll see you. How you feel?
Yeah. I'm feeling good, super good.
What's popping?
What's poppin' leo kwenye Big Stories tunaye Miss Bella. Huyo ni alikuwa mpenzi wa marehemu King Zilla.
Yeah.
Miss Bella bwana, kwenye interview zake nyingi alikuwa anasema kwamba yeye hawezi kabisa kuacha kumzungumzia King Zilla kwa maisha yake kwa sababu amemsaidia na alikuwa mtu wake.
Oh yeah.
So kuna mambo yameendelea hapa katikati, familia ya King Zilla imekuja juu sana na kusema kwamba Miss Bella inabidi ifike hatua kwamba aache kumtaja Zilla kwenye interview zake.
Oh yeah.
So leo kwenye E-News Miss Bella ameongea na kutoa tamko kwamba hawezi tena wala hatamzungumzia tena King Zilla kwa namna yoyote ile.
That's true, that's true. Na ikumbukwe issue ilianzia kwenye WhatsApp status.
WhatsApp status, yeah.
Yeah. Aliweka kipande cha interview ambacho alifanya interview na kumzungumzia King Zilla. Sasa Mama Zilla si akaona, akamwambia mwanangu, sasa hii nini?
Yeah.
So ame promise hiyo kitu na amechana maelezo live kupitia E-News.
Mimi nakiri mbele ya EastAfricaTV, kuanzia leo sitopenda kuulizwa na mwandishi wa habari wa aina yoyote swala linamuhusu marehemu Godzilla, kwa sababu yale yameshapita, tumwache apumzike. Unajua kuna vitu vingi vya kufanya, tumeshazika, yameshapita, yameshapita. Kwa hiyo sasa hivi naomba maswali yangu yawe mengine kabisa. Kwa hiyo alafu na wao ambao wanasema eti Bella anatafuta kiki kupitia zile, no, mimi toka 2006 mimi ni Miss, nimeshiriki Miss Tanzania, mimi nimeingia top 10 kwenye warembo 40. Kuingia kwa miboro is not, yani is not easy. Alafu mimi si mkoa mzima, unajua vizuri, crown tena sio wa pili, ni wa kwanza. Umeelewa? Mimi nafanya movie, mimi nafanya music na kundi langu la Scorpion Girls. Kwa hiyo mimi sijajulikana kwa sababu ya huyo mtu. Umeelewa? Lakini tu nilifanya vile hekima yangu ya moyo wangu kutokana na yule mtu tulivyotoka na yani tulivyokuwa na tulikuwa tunaishi. Umeelewa eh? Ile kama sadaka yangu au kama ibada. Kwa hiyo sitopenda tena na tena kuuliza hilo swali, na hata hapa nimekuja leo nimekasirika kwa sababu umeniuliza ile, kwa kuwa sikusema, sikuweka wazi, basi kuanzia leo sitaki kuulizwa hilo swali, niulize swali lingine. Nimechoka na hilo swali, silihitaji tena kwenye maisha yangu.
Na wale ambao walikuwa wanakwazika pengine kwa namna moja au nyingine, wakikusikia wewe ukizungumza au ukimzungumzia marehemu, ungependa kuambia nini labda pengine?
Mimi kukwazika kwao mimi hakunihusu kwa sababu mimi sijatukana, umeelewa? Mimi sikutukana, ila nilisema kilichopo moyoni mwangu, umeelewa? Sikutukana na hamna sehemu yote nimemzungumzia vibaya. Kwa hiyo sasa mimi nashangaa binadamu, lakini tu napenda kusema sihitaji tena hilo swali.
Jamani, mimi naomba msamaha kwa niaba ya Miss Bella.
Sitaki. I swear to God, yani sitaki, sitaki, sitaki.
Kwa niaba ya Miss Bella namwombea msamaha kwa watu wote ambao walikuwa wanakwazika.
Uniombee msamaha, kwani mimi nimefanya nini? Nimeua? Au mimi nimegombana na mtu? Au mimi nimeongea kitu gani kibaya mpaka uniombee msamaha? Mimi sijatenda kosa. Mimi ni mtu wa Mungu bwana.
Omba msamaha na usiangalie nyuma.
Nimwombe nani sasa msamaha?
Samehe mara 70.
Mimi ni mwasamee wale wote ambao wameniongelea vibaya. Wote ni mwasamee. Ambao mnakuja mnatukana, mnafanya nini? Mimi sitokuja kuwatukana hata siku moja, na siwarudishii matusi yenu. Alafu mwisho wa siku nawapenda tu. And I don't care.
Lakini pia Miss Bella ameongea kuhusiana na wasanii ambao hawawezi kutoka out wala kwenda sehemu nyingine yoyote without makeup. Sana sema mbona yeye anatoka natural, anatoka out natural, anakuja kwenye interview natural, yani hana poda, hana makeup, hana kitu chochote.
Yeah.
Anasema hivi, maisha ya wasanii wengi ni ya kawaida sana, kwa wasijicomplicate na ma makeups. Eh bwana eh. Hadi na mimi inabidi niache kupaka makeup nikiwa natoka kweli.
Yeah. Yeah, inabidi ufanye hivyo pia. Nasema yeye ni mtoto wa Kimakonde, kwa hiyo kila kitu ni natural. Umeona? Hata natural.
Yes.
That's Miss Bella.
Hapo sasa. Hivi Bongo Movie au Bongo Flava, amuonage aibu? Kila interview mnajijaza makeup. Makeup ni kwa ajili ya kufanyia labda video shooting au nini, sio kila sehemu unapaka makeup. Mnajitia aibu. Joto kafaili lilivyokuwa joto sasa hivi. Yaani sasa hivi mnatoka jasho, yani huku mna maalama minara. Na ndio maana wanaume wanawakimbia, ila kwangu wanaganda.
Sio kwa mgando huo, mgando huo kwa sababu haupigi makeup au wewe.
Mgando unakuja kwa sababu mimi mtoto wa Kimakonde nimekwambia na shanga, wala hakuna hata mmoja anavaa shanga. Mimi navaa shanga za asili. Mimi nina mauno, mimi nimeenda unyagoni, mimi sipaki makeup. Unaelewa vizuri? Kwa mimi niko yani mwanaume akija kwangu yani niko mwanamke wa moto. Ana makeup yani ukimwona Miss Bella, Miss Bella utakutana naye chumbani, Miss Bella utakutana naye barabarani, ndo huyo huyo. Hapa hamna lipstick, hamna nini, fresh. Na nafanya interview.
Watoto wa mjini wanasema yao cheni, shanga unaenda kuzikiri. Wewe unasemaje?
Sasa cheni utamaduni wa watu wengine, wa Tanzania zetu shanga babu. Cheni ndio maana yake ni cheni za Ulaya babu, na ndio maana sio watamu babu. Chezea Miss Bella wewe.
Umeishinda tabia kwenye hili. Hapa nakiri kusema umeishinda tabia.
Mimi ni msema kweli, msema kweli ni mpenzi wa Mungu. Wewe ushawahi kutembea na mwanamke Makonde?
Unasema?
Ushawahi kuwa na girlfriend Makonde? Wifi nisamee, lakini wifi nisamee. Ushawahi kuwa na mwanamke Makonde?
Unaniuliza mimi tena?
Nakuuliza.
Wanakuwaje Makonde?
Yaani ningefurahi kama wifi yangu angekuwa Makonde huko angekuwa. Yaani kwanza hapo ungeelewa nini ninachoongea. Ila muulize mwanaume yote aliwahi kudate na Makonde afa atakwambia. Yes.